One of our officers in Dagoretti has taken his life and 5 other lives in the process. We are investigating the matter, and our internal affairs unit officers are there. DCI Kinoti's team has been there. We want to get to the bottom of that incident. We have had challenges of various kinds across the countries, not only in the police service, mental health challenges, social pressures and problems. Cases of homicides that we are dealing with out there, not even within the police.
Baada ya usiku wa manane, kuna ofisa wetu mmoja ambaye alijiexcuse, alikuwa kazini akiwa na silaha ya kazi, akajiexcuse kidogo, na alipoenda alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake. Ni kama jambo hilo liliweza kumsumbua, na hapo akatoka akachukua gari lake na ile bunduki ambayo alikuwa nayo. Yeyote yule aliyekuwa anampata kwa njia ilikuwa ni target yake. Aliyowapata wa kwanza, Mungu aliwasaidia, hawakushikwa na risasi, wakatoroka. Na ujumbe ulipotufikia sisi tuliweza kumobilize our officers ili waweze kwenda tukizuia maafa. Lakini vile tulikuwa tunazuia, tulikuwa tunaendelea kupata ripoti ya kwamba amepita hapa na kuna watu wameweza kuuawa. Mimi nataka kushukuru kwa sababu wengi wale walioweza kudhurika ni wale wanaofanya biashara ya bodaboda, na tuliungana na watu wana bodaboda tukasaidiana kutrack huyu mtu. Eventually wakati aliona ya kwamba amekuwa cornered, aliona hana la kufanya, akajipiga risasi. Kwa hivyo tunataka kuambia jamii zote ambazo zimeathirika pole sana kwa sababu ya yale ambayo yametokea, na ninaamini ya kwamba sisi tutasimama pamoja na wao. Upande wetu pia kwa maofficers, jambo hili ni jambo lililo nzito, si jambo dogo tu ambalo tunaweza kuwish away. Maofficers wetu hata mkiangalia nyuso zao zinaonyesha ya kwamba hata wao wako na pigo. Kwa hivyo tutaendelea kusaidiana. Aliweza kuua watu saba, watu saba, yeye akiwa mmoja wao, na tayari tuko na wawili ambao walijeruhiwa ambao wako hospitalini. Kwa hivyo kwa jumla wale wote waliojeruhiwa, aidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu, wote walikuwa ni watu 9. Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26, na kwa hivyo tunaona ni Mungu tu alisaidia ya kwamba kama kila risasi ingekuwa inaenda na mtu tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti.